Lakini sema tu ile amina ya kuonyesha umeelewa. Kwa sababu nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi, amini, hisia ambayo imo ndani ya nafsi ni eneo ambalo shetani anaweza akalitumia kuharibu maisha ya mtu. Inawezekana umekuja hapa umejivuta tu, ngoja tu niende kanisa, lakini unahisi huzuni. Watu hawajui, lakini wakati mwingine wanaweza kukuangalia, mbona uko mpole sana, na sio kawaida yako kuwa mpole hivi. Ni kwa sababu eneo lako la hisia limeshambuliwa. Ndio wengine wanafika mahali mpaka anachukua kitanzi, anachukua kanga, anajificha kwenye pagala, anajinyonga. Ni kwa sababu hisia zilianza kushambuliwa. Si Mungu afungue hisia zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hisia, unahisi kukataliwa. Maana na mimi nazungumza vitu halisi sana. Kuna mtu anahisi hapendi. Anasema watu wote wamesalimiana kanisani, ila mimi tu hawanisalimiaki. Hamwambii mtu, ila amekaa pale mlangoni. Basubiri tu, utaona wote watapita hapa, wataenda mpaka nje, wote watakuwa wananipita, hakuna atakayenisalimia. Anahisi kuchukiwa. Na shetani alivyo mpumbavu kweli, hata kusalimia hata wewe. Unasema si nilisema. Unahisi kuchukiwa. Na Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukihisi kuchukiwa utachukiwa. Leo ninavunja hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Haujanielewa. Nasema hicho kifungo kwenye nafsi yako lazima kivunjwe jioni ya leo. Kifungo cha huzuni, kifungo cha kujikataa kinavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tufanye hivi kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nafikiri unapata picha sasa ya kile ambacho ninakizungumza. Hisia zikishambuliwa, mtu hawezi kuhisi kingine. Shetani anapandikiza hisia za mapenzi. Samahani. Nahisi kumpenda Happy Kamili. Mapenzi ni hisia. Nimeokoka bado. Amen. Upendo ni hisia. Ili G7 amchumbie yule dada, hisia ilifanya kazi. Akahisi kumpenda. Amen. Na baada ya kumpenda akatuma ombi. Leo wako baba na mama. Amen. Hisia ilifanya kazi. Lakini shetani anachokifanya, nimekwambia kupitia ile milango mitano ya fahamu, kupitia nyimbo, okote, usiogope okote. Samahani, siko hapa kukuchekesha, lakini lengo ni nini? Kwa mfano, wanapoimba nyimbo kama hizo, wanachopanda ndani ya hisia za watoto wa kike kwamba msiogope. Samahani, nitaongea vitu vigumu. Msiogope kuingiliwa kote kote. Wewe unasikilizaga tu, hata kwenye simu yako unayo. Oh, kote, msiogope kote. Lakini wamepewa kazi na kuzimu, sawa, kuwaingizia watoto wa kike